Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Niwaambie wa kuzuia. Tunataka askari wetu wakija kulinda mikutano kama hii waje wakiwa na furaha. Hapa sio Kosovo. Kosovo kuna vita kule Afghanistan, askari wanakwenda wamebeba mabomu. Mnambebea nani mabomu? Tunataka askari wetu wachanganyikane na raia kama hivi, waone raha kuja kwenye mkutano. Wananchi wakiona askari wawakimbilie, wawabusu. Leo askari, wananchi wakiona askari wanaanza kujificha kwenye migomba. Uongo jamani? Nchi imeijaza woga, imeijaza hofu. Mnamtisha nani? Mambo haya siwaambii, simwambii mkuu wa wilaya mimi, wala simwambii OCD, nawaambia mabosi zao. Hawa wako hapa, nataka tu wasikilize, kwa sababu mimi Mbowe simwogopi mtu. Nasema mambo yamenyoka hivi asubuhi ngama. Ndugu zangu, wakati baba wa taifa Mwalimu Nyerere anapambania uhuru wa nchi, Mwalimu Nyerere alizungumza maneno matatu. Kwa maneno haya alizungumza kwa lugha ya Kiingereza. Mwalimu alizungumzia kitu kinachoitwa freedom, uhuru. Jambo la pili ambalo Mwalimu Nyerere alilizungumza, alizungumza swala linaloitwa Kiingereza development, maana yake maendeleo. Na jambo la tatu, Mwalimu alizungumza jambo linaloitwa justice, yani haki. Freedom, development and justice. Hii ndio roho ya taifa. Tulipigania uhuru wa nchi hii, sio tujenge madaraja. Tulipigania uhuru wa nchi hii, sio tujenge barabara. Tulipigania uhuru wa nchi hii kutoka kwa mkoloni mweupe. Jambo la kwanza la kutafuta lilikuwa ni uhuru wa watu, haki ya watu wetu, kisha ndio maendeleo yaje. Kama leo tunazungumza habari ya rais kujenga reli, wakoloni walijenga reli ya kati mwaka 1905 kabla ya uhuru. Tulijenga reli, wakoloni walijenga, lakini baba zetu walisimama wakasema, mkoloni mweupe ondoka, tujiongoze na tujitawale wenyewe. Ukienda wilaya ya Hai leo, hii ni wilaya inayoongozwa kihuni kuliko wilaya zote, na mimi ninalisema watu wala siliogopi. Nimekaa mbali Dar es Salaam nikisimamia mambo yanayohusu nchi, nikiona mambo yanayoendelea Hai unaumia roho. Mkuu wa wilaya anafikiri yeye Hai ni mali yake. Mwambieni DC Sabaya ambaye amesema hii Hai ni mali ya wananchi wa Hai. Alikuja na ataondoka, Alikuja na ataondoka, kama ma-DC wengine kadhaa waliomtangulia wakawacha Hai na watu wake. Watu wa Hai wanapenda amani na upendo, sio waoga hawa. Mnapenda michapo eh? Mimi nilikuwa naishi Segerea selo namba 4. Kule selo namba 4, wale hilo niliache tu. Nimepiga miezi yangu 4 pale. Kwa hiyo hakuna magereza yanayonitisha pale, hakuna polisi inayonitisha pale. Yaani mimi nakwambia siogopi kulala jela yoyote ya nchi. Na kule jela niligundua kitu kimoja. Wako Watanzania wengi wasiokuwa na hatia ambao wamefungwa kwa sababu mifumo ya utoaji haki kwenye nchi hii. Namna bora ya kuhakikisha tuna amani ya kudumu ni kuhakikisha kwamba tuna haki na misingi ya haki kwa watu wote. Hayo ndio maneno ambayo Mbowe anahubiri, ndio maneno ambayo Chadema inahubiri. Tunashindwa kuzungumza mambo yetu ya maendeleo kwa sababu tunapoteza muda mrefu kuzungumza mambo yetu ya haki na demokrasia katika nchi yetu. Tujenge demokrasia, viongozi tuwapate kihalali.
Kwa mujibu wa sheria bila upendeleo upande wowote, kisha tujadili maendeleo yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.